Naam, huyu ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi akizungumza hapa. Pengine pesa zimetoka tayari, umeona mmeweza kuvunja rekodi ukilinganisha na watani wenu wa jadi. Hili umelipokeaje kama mjumbe?
Kwanza nimepokea vizuri na tulijadili muda mrefu. Mchakato wa kuwa rais tulianza kujadili kwenye bodi muda mrefu sana, na hatimaye tukaona M-Bet anatufaa, tunaweza tukaenda naye kwa kipindi cha miaka 5. Na walikuwa wadhamini wengi ambao wametaka kuidhamini Simba, lakini tulikwenda mmoja baada ya mwingine kuangalia mapana ya Simba, ukubwa wa Simba na maslahi ya Simba mpaka ambapo tukaweza kumfikia M-Bet.
Tukiwacha au ambao mmetoka kuwatambulisha siku ya leo, kuna mwingine ambaye mnakuja kumuongeza siku ambazo za usoni?
Tumeweka milango wazi kwa sababu udhamini mwingine unaweza ukakufunga kwamba umesha ingia. Kwa mfano M-Bet wameingia, M-Bet anaweza kukuzuia kwamba usichukue mdhamini mwingine. Lakini kikubwa zaidi tuliangalia kwamba kuna timu za vijana, kuna under 17, kuna under 20, kuna timu ya Simba Queen. Hawa wote wanahitaji kuwa na wadhamini na ili wasaidie ili hizi timu ziweze kufanya vizuri. Na ukiangalia kama hizi timu under 20, under 17 ndizo zinazotakiwa, ni msingi wa timu kubwa ambayo inakuja kujenga ile timu ya taifa. Kwa hiyo tumeacha wazi ili wadhamini wengine waweze kutokea kwa ajili ya kuja kudhamini na kufanya maendeleo ya ile timu ya Simba yawe mazuri zaidi.
Kwa kumalizia, pengine jana ukiwa katika ufunguzi wa logo, kuna neno ambalo umeliongea na limetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba tutawapiga Msimbazi.
Tarehe 14 baada ya kumfunga mnyama, tarehe 13 tukishamfunga mnyama, tukishamfunga sore samani msamaha na Simba.
Kwa upande wako hichi unakichukuliaje?
Mimi kwanza nachukulia kawaida sana na najichukulia mimi mwenyewe kwanza ukubwa wangu mimi mwenyewe kwamba mimi ni mkubwa na watu wanaujua umuhimu wangu kama ASHA Baraka. Kwa hiyo napokuwa nimeteleza kidogo, watu wakiingiza utani ule kwenye mitandao ya kijamii inanifanya kwamba mimi nionekane kwamba mimi ni muhimu kwa Watanzania. Mimi ni muhimu kwa Tanzania na mimi ni mzalendo na mimi ni mwanamichezo na mimi ni mwanaburudani. Kwa hiyo pale imenionyesha ukubwa wangu uko kiasi gani. Haijalishi kuteleza, kuteleza ni vitu vya kawaida na huenda niliteleza, nilipata harassment njiani kabla sijafika pale uwanjani.
Ulikutana nayo pia?
Nilikutana na harassment fulani ambayo ilinitoa kidogo kwenye nilisumbuliwa sana na askari wa usalama barabarani kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo ilinipa kidogo kichwa changu kilikuwa hakijakaa sawa, nilikuwa bado na tension na nilipofika tu nikapewa mic. Lakini vyote nachukulia ni ukubwa wa ASHA Baraka, ni ukubwa wa Simba, na makosa yangu mimi pia imesaidia kuitangaza Simba zaidi katika juhudi hizi za ambayo tunakwenda katika wiki ya Simba Day. Kwa hiyo promo mbaya ni promotion, promo nzuri ni promotion. Kwa hiyo hiyo imenionyesha ukubwa wa ASHA Baraka na ukubwa wa Simba na ukubwa wa sport kwa ujumla.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyo ni ASHA Baraka akizungumza na Global TV Online, lakini kubwa akisema kwamba kuna vitu ambavyo alikutana navyo siku ya jana kabla ya kufika katika uwanja wa Mbagala Zakhem, ambapo aliweza kuzungumza maneno ambayo yaliweza kuleta taswira tofauti katika mitandao ya kijamii. Alisema tunakwenda kuwapiga Msimbazi, hakika yeye ni kiongozi wa Simba, ndio maana likaleta taswira nyingine. Mimi ni Khamis Jayara Pema mwenye majina ya Kibrazil. Kwenye Instagram unaweza kunipata kwa Khamis Jayara underscore. Nyuma ya kamera yupo Esther Msofe pamoja na Hilali HD. Niwashukuru wale wote waliofanikisha sisi kwenda hewani, Isri Mohamed na wale wote ambao wanatuweka hapa mjini. Nichukue nafasi hii kuweza kukutakia siku njema, endelea kufuatilia Global TV Online, tukutane muda mwingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.